Sasa unajua mwelekezo wangu Ibrahim ananiambia kwamba itakuwa vyema niwaambie kwamba mtayarishi wetu hapa Faiza Maganga naye pia vile vile ana furaha maana mwanawe naye ameweza kupata A minus. Nitamwambia nitumie baadaye ili niwaeleze zaidi. Sasa ameshanitumia kwamba katika Maganga Carmen Charlotte Akose katika ile Bishop Gatimu Ngandu Girls High School ameweza kupata alama ya A minus akiwa amefanya vyema kuanzia masomo yake hajapata chini ya alama ya B minus katika masomo yake yote aliyoakalia na ameweza kupata A minus. Na pia nikufahamishe pia vile vile baadhi ya matokeo mengine ameweza kuyapata ni kwamba kuna ndugu yangu hapa anajulikana kama Hamis Swaleh Darwesh ambaye mtoto wake anajulikana kama Bilal. Yeye pia ameweza kupata A minus katika shule ya Nairobi School, na pia yeye hakuna somo ambalo mwanawe amepata B minus, ni B plain kuelekea mbele. Kwa hiyo wale na wafahamu wawili, wa kwanza ni mtoto wa Faiza, wa pili ni mtoto Hamis Swaleh Darwesh, ndugu yake marehemu Ahmed Darwesh. Naam, Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba ametangaza matokeo ya mitihani ambapo wanafunzi 1693 walipata alama ya A kwenye mtihani, huku wanafunzi 246,361 wakipata alama ya C+ na zaidi kufuzu kujiunga na vyuo vikuu. Aidha, Ogamba amesema kuwa wanafunzi 840 waliodanganya hawatapata matokeo yao, huku matokeo ya wanafunzi 2829 bado yanazuiliwa. Matokeo yanawasilishwa kupitia kwenye mtandao wa KNEC.
Out of the candidates who sat for the 2024 KCSE examinations, 480,310 were male, while 482,202 were female, representing a 49.9% and 50.1% respectively. There were 1,693 or 0.18% candidates who obtained an overall grade A in the year 2024 KCSE examination compared to 1,216 or 0.14% candidates in 2023. The number of candidates with direct university entry qualifications of grade C plus and above was 246,391, translated to 25.53% in the year 2024, compared to 201,133, which is 22.27% in the year 2023. And this is attributed to the improved or new grading system. The number of candidates with grade C minus, which is TVET diploma and above, was 476,889, translated to 49.41% in the year 2024 KCSE examination, compared to 401,216, which is translated to 44.42% in 2023. The number of candidates attaining a pass grade, which is grade D plus and above, was 605,774, which is 62.76% in the year 2024 KCSE examination, compared to 526,222, which is 58.27% in 2023.
Na mtazamaji, tunaendelea na taarifa zinazofungana matokeo na baadhi tu ya matokeo ambayo yananifikia kidogo. Mwelekezo nipe nafasi, wazazi wanafurahia. Jibril Abdi wako Boru ambaye amefanya mtihani katika shule ya Meru School ameweza kupata alama ya A minus pia vile vile. Alafu kuna Galgalo Goracha Galgalo Light Academy pia ameweza kupata A minus. Kongole kwa wale ambao watakaonitumia, bila shaka nitakuwa nayatuma nayatangaza moja kwa moja. Shamala Mike Malcolm Mukhwana katika shule ile ya Kabianga alikadhalika pia ameweza kupata alama ya A katika mtihani wake ambao unaendelea. Kwa hiyo wale ambao tutaweza kuyatuma tutaweza kuyapata na tutaweza kuyaeka hewani, maanake ndio shime baada ya kazi nzuri ya miaka 4. Lakini hayo yakijiri, pia waziri wa masuala ya elimu Julius Migos aliyazungumza yale ya udanganyifu katika mitihani iliyofanywa mwaka uliopita.
To enhance the credibility of the examination process, for the first time, candidates' examination question papers was personalized and anonymized. This helps to improve objectivity during marking and holding candidates personally responsible for any irregularities. There were 840 candidates who were involved in examination irregularities in 2024, and their examination results have been cancelled. The Council is empowered in law as provided in the Kenya National Examination Council Handling of Examination Irregularities Rules of 2015, Legal Notice number 132 of 2015, Rule number 8, to withhold the results of any candidate or examination center suspected of having been involved in an examination irregularity or malpractice pending completion of investigations. To this end, the results of 2,829 candidates suspected to have involved in the examination irregularities have been withheld pending completion of investigations that should be completed within a period of 30 days from the official release of examination results, which is today. It is unfortunate that a few contracted professionals and teachers are still insistent on ruining the future of our learners by subjecting them to examination malpractices. 91 contracted professionals were reported to have been involved in aiding examination malpractices. Firm disciplinary action will be taken against such teachers.
Na mtazamaji, kama tunavyoangalia tukipitia baadhi ya matokeo wanafunzi waliotumwa, kuna alama ambazo zinachangia ile alama ya jumla kabisa, jinsi ambavyo wanafunzi mbalimbali wamepata matokeo katika yale masomo binafsi tofauti tofauti. Na pia vile vile waziri akitoa matokeo katika siku ya leo aliyazungumza kuhusiana na yale matokeo ya masomo tofauti tofauti katika mtihani uliokaliwa.
Out of the 30 subjects offered in 2024 KCSE examination, 17 subjects recorded a significant improvement in performance. These subjects were Mathematics Alternative A and B, Biology, Physics, Chemistry, General Science, History and Government, Geography, IRE, Agriculture, Woodwork, Metalwork, Drawing and Design, Aviation Technology, Computer Studies, Kenya Sign Language, and Business Studies. 10 subjects recorded a drop in performance, and these were English, Kiswahili, Biology for the Blind, CRE, Home Science, Building Construction, Electricity, French, Germany, and Music. Female candidates recorded better mean score performance than male candidates in the following 7 subjects: English 101, Kiswahili 102, Kenya Sign Language 504, French 501, Home Science 441, CRE 313, and Art and Design 442. Male candidates, on the other hand, recorded a better mean score performance than female candidates in 23 subjects, and these are Mathematics Alternative A and B, Biology and Biology for the Blind, Physics, Chemistry, General Science, History and Government, Geography, IRE, Woodwork, Metalwork, Building and Construction, Power Mechanics, Electricity, Drawing and Design, Aviation Technology, Agriculture, Computer Studies, German, Arabic, Music, and Business Studies.
Na mtazamaji, tunaendelea na taarifa hizi, lakini pia vile vile kukufahamisha tu kwamba matokeo nayapokea pia baadhi ya wengine waliofanya vyema. Yuko Bonaya Gufu Huka ambaye amesoma katika shule ile ya Meru, ameweza kufanya vyema zaidi katika matokeo ya mtihani ambayo yameweza kutangazwa hivi sasa. Na pia vile vile kuna Faus Jamal Kanji, Shimo la Tewa kule ameweza kupata alama ya A. Pia vile vile wako wengi ambao nitakuwa nasoma moja baada ya mwingine.